Gentlemen, the most handsome boy presenter, official Roy Canada score 255. Tumerudi bana kuendelea na mastori mengine ambayo tumeyabakiza ambayo ni muhimu kukufikia na wewe kuyajua vile vile. Bado niko na timu ile ile, Raston 4G, mzee baba, mme wa mtu, hivyo Ushi Gang, Ushi Boy Fashion aka TZ,
Mme wa mtu in the house.
Mr. Timberland.
Ambassador of the Ghetto. Tuko na Bro Snitch pia bana.
Au
For the first time Bro Snitch ame join kwenye 120.
Ameapia kwenye 120
Bro Snitch, kwanza how do you feel?
Yes. Yeah. Mi kusema kweli najihisi vizuri sana kwa kuwa yeah,
kitambi hicho hapa.
Kitambi nini?
ano hamna kitani bwana. Mazoezi mengi.
Ngoma inaitwa Naola. Hii hapa ni Bellamy Mukamba amefanya na Mr. Gave.
Yeah, one of the best.
One of the best for me, yani kutoka kwa Bellamy yani
Yeah, kwenye Kivu Flavor. Kivu Flavor da.
Hii for me one of the best.
Hii ni kubwa.
Yani hii imeongea kitu fulani hivi, lakini hii pia imetokana na misukosuko ambayo imekuwa ikikutana nao, mara inashushwa mara inafanyaje na vitu kaa hizi.
Yeah, hiyo ni kubwa sana. Yeah, mara
Niliwahi kupiga story na Bellamy back in the days tukalizungumzia hili, nafikiri sasa hivi mambo ni shwari, wameweka sawa na vitu kaa hizo.
wameyaweka sawa. Kulikuwa kuviziana, maana muhuni naye kule alishushiwa zote.
Zote sasa ngoma zote inabidi zishushwe.
Yaani zote alizokuwa ameweka YouTube akashusha zote, YouTube ikabaki empty.
Haya ilikuwa ni makasiriko fulani hivi ya muda.
Yeah.
Sema waliondoka na kakijiji chao.
Lakini basi mwisho wa siku, end of the day, wakaweka vizuri, ya wakaishi.
Bellamy ametangaza kufanya nyimbo nyingine ambayo ya kufungia mwaka I think.
Ya kufungia mwaka sasa au ya kufungulia.
Na nakumbuka niliwahi kuongea naye akanambia kwamba kuna ngoma ambayo analiachia ambalo lina muondoko fulani hivi wa Kinyarwanda. I think nilikuwa na Zedon siku hiyo.
Yeah.
I was like, yo, muondoko wa Kinyarwanda ni upi sasa? I don't know, lakini I think ni hii hapa kwa sababu baada ya ile YouTube channel yake haikuwahi kupandisha nyimbo nyingine zaidi ya hii hapa ambayo ameitoa.
Yeah. Okay.
Inaonekana kidesign inakuja kufanya vizuri na yenyewe kutokana na video kali, chupa ni lenyewe na nini, yani it's better.
Yeah.
Hayo ni baadhi ya
Yeah, yes, jamaa yeye kikubwa anachokifanya kwanza anazingatia viwango video, afanyi tu video kwamba ni ili mradi, no, anazingatia video safi, melody, ma producers wenye viwango.
Nafanya tu ili mradi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye akishikilia hapo tutamuona mbali. Next 2 years 3 atakuwa atasogea, atasogea.
Atakuwa ni yeye sasa. Hii ni baadhi tu kwa ambazo zimepop in kwa siku hizi hapa ngapi, lakini pia kuna hili hapa la mvua, mzee baba.
Mvua.
Mvua zimekuwa ni mvua zimepop mahali fulani hivi ambako kidesign kama tunaonewa hivi.
Yeah.
Yani mpaka unaona.
Ni kwenye ni mkoa wa Mara. Mara wilaya ya Hanang na kijiji fulani hivi kinaitwa Kateshi. Ya, kuna mlima uliporomoka pale. Haya mafuriko, basi taharuki zimekuwa nyingi. Sema uzuri ni kwamba serikali wameonyesha juhudi kubwa sana, wameungana, mawaziri wote wapo Mara saizi, wote kwenye shughuli ya uokoaji wanaishughulikia kwa pamoja.
Yote.
Ya, na kuna mtandao umewapa ofa pia pale GB 3 dakika 100 na SMS 300 bure kabisa, ili kurahisisha mawasiliano na nini na nini.
Hizo hapo ni za bure. Mawasiliano nini?
Ya, kwa hiyo tumaini lipo. Ya, hawajatelekezwa, serikali ipo makini, imefanya kwa sehemu yake.
Mama naye alisitisha safari yake.
Ya.
Ilibidi aache kwenda.
Yes, imagine sehemu yenye amani, yani nchi ina amani, afu upoteze watu 17 ndani ya usiku mmoja, ili ni janga. Ya moja kwa moja ili tunahesabu ni janga.
Yani mbaya sana. Yes, alikuwa na safari ya kwenda mahali, lakini baada ya taarifa za mafuriko ilibidi asitishe safari yake.
Yeah.
Hii ni janga kweli.
Yes.
Kaka hapa. Hii mvua inaongea nini kwako? Kuna chochote umepanda labda?
Kwenye kupanda hapana. Yeah, kwenye kupanda hapana, sijalima.
Kulima basi
Sasa unajua si wengine ni wanaharakati.
Unazichukuliaje hizi mvua?
Hizi mvua mimi kwa upande wangu nazichukulia tofauti sana, maana ni mara ya kwanza tunaona kitu kama hichi. Ukiimagine kwamba kuingia kambini na kutoka inakuwa ni ngumu, ni mara ya kwanza tokea kambi ianze, kwamba kuingia na kutoka kunakuwa ni kuna hali fulani hivi ngumu, inakuwa haipendezi,
pagumu, hapatoshi.
Hapatoshi.
patoshi yani. Ni kwamba mtu mbona hii haijawahi kutokea, tunakaribia miaka 20 na kitu hapa. Afu Ionekane leo, afu shida ni hizi hizi mvua. Unakuja kukuta kwamba hapana, kama hichi kitu hakipo sawa.
Mvua, ya.
Kwa upande wangu mimi naona kama hizi mvua zinasema kitu ambacho nikikisikiliza hivi kama masikio yatatoboka hivi.
Kila muda inakaribia tena kunyesha. Da, mvua.
Umeona? Kitu kama hicho.
Kaka hapa, mvua zinaongea nini kwako?
Ya, kwa upande wangu ukija ukiangalia da, yani sio poa. Kwa sababu yani sometimes kuna baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo vinashindwa kufanyika, watu wanashindwa kufanya shughuli zao kisa mvua. Umeona? Mvua zinaanza kupiga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine ambao labda wanahangaika sawa, kuanzia asubuhi mpaka mchana wakiwa wanatembea mtaani kwa ajili ya kujitafutia riziki. Kwa hiyo kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu ya mvua, so sometimes inakuwa inasababisha wanashindwa kufanya kile kitu ambacho kinawafanya kila siku wanapata hapa, sawa, wanapata tonge. Kwa hiyo changamoto kama hizo hapo mpaka sasa hivi bado zipo na watu wanazidi kuhangaika. Na tujue tukiangalia pia hata kwa hapa nyumbani kwetu na kuna baadhi ya vitu fulani fulani vinashindwa kufanyika kwa sababu gani? Kwa sababu ya changamoto ya mvua pia. Na kuna baadhi ya watu, hata watu wengine pia sawa, sasa hivi hawalali ndani mwao kama jinsi inavyotakiwa. Unakuta ile ikifika kama saa 7 mvua tu ikianza kunyesha, basi mtu macho macho kodo, umeona, anakuwa anaangalia
Inabidi kaanza kujitafuta nini ya. Wapi panavuja yani.
Hivyo yani bora hata ufahamu kwamba wapi pana
Nyuma ya nyumba pana mti.
We.
hivyo yani.
Mbaya sana.
Yani bora hata mtu unakaa unafikiria kwamba wapi panavuja kuliko ile mtu unakaa unafikiria da nikija kulala hapa kuna mti upo hapa.
Kuna mti hapo nyuma.
Kwa hiyo ukidondoka hapa inakuwa sio poa.
Sasa ukidondoka hapa basi.
Kwa hiyo vitu kama hivyo sometimes hata watu wengine wako wanakaa mioyo yao inakuwa haitulii, inakuwa ipo juu juu tu sana. Inakuwa ipo hivyo ya.
Unahisi nini kifanyike sasa kwa sisi ambao ni waathirika wa mvua?
Kwanza ngoja kidogo. Unajua tungekuwa ni watu wa kidini, tungesema maandiko yanatimia.
Maandiko yanatimia kwa mbali.
Ingekuwa ni issue ya kidini, tungesema ni Kigoma ni miongoni mwa mikoa iliyotabiriwa kabisa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba tutaathirika na mvua.
Yaani mpaka tuseme.
Shida mpaka leo tumegundua kwamba hakuna mifumo ile ya dharura ile kwamba pakitokea dharura watu wanaweza wakajiokoa vipi.
Watu wanaresolve vipi?
Ili sijui ni tulipuuza. Mimi nilianza kusikia kwanza kwa mchungaji mmoja, nimesahau anaitwa nani, yupo Dar es Salaam, akamwambia watu mnaoishi mabondeni mwaka huu jamani, hameni. Hali sio shwari.
Sio Prophet Malisa kweli huyo?
Sikumbuki sana. Hali sio shwari huko masika haya, mvua ni nyingi sana. Kuna hatari mtazamo. Lakini mamlaka ya hali ya hewa ikaja. Mimi niliona mpaka footage za satellite imeshika kuona vimbunga vinavyotengenezwa bahari ya Atlantic vinavyokuja kutuata huko Afrika ya Mashariki. Nikaona sasa tunajiandaa vipi? Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo la kwanza. Imagine sisi wengine hatuna mashamba. Riziki zetu zipo miguuni, kwamba utapigiwa simu na mwana wewe njoo tufanye interview. Ile unajiandaa mvua hiyo hapo, siku imeharibika.
Mvua hiyo hapo.
Umeona?
Ndio inabidi huli sasa.
Yeah.
Inabidi ufunge.
Tumeshauriwa homa zitakuwa nyingi, hasa malaria. Kwa hiyo watu wasikose vyandarua, lakini watu wawe na chakula na dawa za ziada, kwamba inaweza ikatokea ukakutwa na ugonjwa lakini mvua ndo hiyo hapo.
Unaendaje hospitali?
Unaendaje hospitalini? Kikubwa inabidi uwe na akiba.
Inabidi uwe na kiakiba fulani.
Sasa akiba inatoka wapi? Njia zimeziba, mito imejaa, ambako tunaendaga sisi kuchukua chakula.
Kitaalamu wanasema jihadhari kabla ya hatari.
Sasa hatari ishatokea.
Hatari ndio hii hapa. Sema kuna namna inaweza ikawa kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo tahadhari inabidi kuichukua mapema.
Yes, maana Mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ni miezi ambayo inakuwaga na mvua zisizo na kipimo. Hivi ndo masika yameanza. Sasa tunaingia mwezi wa kwanza ambao una mvua fulani hivi. Mwaka 2000 na ngapi na 11 tuliwahi kunyeshewa siku 4.
Yaani ni mvua tu.
Kuanzia tarehe 28 Disemba mpaka tarehe 2.
Ni mvua tu.
Watu wakuwa ni mvua tu. Mwaka mpya watu walisherekea hivyo hivyo, walevi walikunywa lakini tukiwa tunaoga. Kwa sasa kuna hatari watu wanaweza waka extend mpaka wiki mvua zinanyesha.
Mvua zikiwa zinanyesha. Halo.
Yes.
Tumwombe Mungu atukinge na ajaribu kuwapa afya mapema watu ambao wamedhurika na haya masuala ya mvua.
Tuna bahati sisi tupo kwenye mwinuko.
Mwinuko ya, yani
waliopo mabondeni saa hizi story ni zingine.
Wanaeleza yani kidesign kama wana Wanakutana na vitu ambavyo si salama sana.
Yes.
Yani unajua watu, mifugo, watoto pia Wengi sana wamekuwa wakifariki.
Watoto. Hapa tumezika kama wawili hivi na mvua hizi.
Course, Mvua zitakuwa.
Wawili, wengine wameponea chupuchupu hospitalini. Vitu kama hivyo.
Speaking of watoto bana, nakumbuka jana kwenye pitapita zangu, Ushu, kuna kitu nataka kusema?
Ah, hamna, hamna, hamna.
Okay. Kwenye pitapita zangu huko kwenye mitandao ya kijamii bana, kuna clip niliiona ambayo ilikuwa ni ikimuonesha rais wa Korea Kaskazini alikuwa akilia. Kwa ambao walienda shule kwa niaba ya kujua Kikorea, wamejaribu kunitafsiria kwamba pale hotuba yake ilikuwa ikihusiana na masuala ya watoto sijui na vitu kaa hizo. Sema mzee baba, hem tupe undani wa hiyo story imekaa vipi?
Ya, Inasema kwamba rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alimwaga machozi huku akihimiza wanawake wa taifa hilo kuzaa watoto zaidi kwenye hotuba yake hiyo ambayo iligusa hisia za watu wengi. Kiongozi wa Korea Kaskazini alionekana akifuta macho yake kwa leso nyeupe alipokuwa akiwahutubia maelfu ya wanawake waliokusanyika katika mkutano wa akina mama wa kitaifa mjini Pyongyang. Wengi katika hadhira walilia pamoja naye wakati wa tukio hilo lililoandaliwa kwa uangalifu na la kwanza la aina yake kufanyika katika miaka 11, huku wakiwa na wasiwasi mkubwa wa kushuka kwa kiwango cha kuzaliana katika jimbo hilo. Serikali ya Korea Kusini inakadiria kiwango chake cha uzazi kimepungua kwa kiasi kikubwa kwa muongo uliopita, jambo ambalo linaweza kushtua utawala unaotegemea kazi ya mikono na utumishi wa kijeshi. Huku hotuba hiyo ya Kim ilikuwa ni kwa mara ya kwanza yeye kutangaza hadharani kupungua kwa idadi ya kuzaliana nchini mwake. Kulingana na shirika la idadi ya watu la Umoja wa Mataifa na Benki ya Dunia, kiwango cha uzazi huko kaskazini kimekuwa karibu watoto 1.97 mpaka 1.8 kwa kila mwanamke tangu mwaka 2020.
Rais huyo hapo sasa amedondosha machozi kutokana na watu kutokuzaliana kwa wingi, right?
Yes.
Na I think hiyo ndio ilikuwa topic na nini alikuwa anahimiza kuhusiana na masuala ya kuzaliana. Bro Snitch, una watoto wangapi kaka?
Mpaka sasa wawili.
Mpaka sasa wawili.
Yeah.
Unahisi ungekuwa Korea hii nafasi wewe ungeitumia vipi yani?
Nakusudia kuitumia vizuri hadi rais mwenyewe. Unajua mtu viongozi wakisema huwa wana njia za ziada kwamba anajua raia wakizaliana wengi, najua kuna kitu nitawafanyia ambacho kidogo kitawaondoa. Unajua mkizaliana sana kunakuwa na uchumi unakuwa ni mdogo. Kuna namna fulani uchumi utapungua. Kwa hiyo yeye anajua kwa kama umeruhusiwa na uongozi, nakosaje mimi?
Sema back in the days China na wenyewe walikuwa wametoa offer ya kumpa mtu ilikuwa bilioni 6 I think.
Yeah.
Milioni 6 kwa kila mzazi atakayezaa mtoto sijui nini na nini vitu kaa hizo. Yaani ilikuwa imetenga kabisa bajeti kitu kama B2 fulani hivi kwa ajili ya watoto tu akina mama watakaozaa.
Sasa yani unaona serikali ikipanga inakuwa inaelewa kwamba tumepanga hichi tunapitia hapa. Kwa kama hivyo alivyosema, wewe unapita nao.
Ni wewe unahofia kuzaa kutokana na hali ya kiuchumi au kuna
Uchumi, yes. Uchumi.
Ushi, namba za watoto wako zinasemaje?
Mimi na watoto wawili.
Ehe.
Ya, watoto wawili.
Korea hii kauli yani kwa upande wako wewe inaongea nini yani hii kauli ya rais wa Korea? Alafu ameongea kwa uchungu akiwa analia.
Yeah, ameongea
Unajua vitu kama hivyo, so kulia ni lazima. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimetajwa sawa katika ripoti kama hiyo hapo, vinakuwa vinafanya hivi, vinampa wasiwasi sawa. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu labda anaweza kaa anavihitaji kwa miaka inayokuja hapo mbeleni, lakini kwa sababu ya watu hawazaliani kama jinsi inavyotakiwa, basi utakuta hata swala nzima la wanajeshi na nini, umeona. Kwa hiyo inakuwa ipo kwa chini kidogo. Kwa hiyo katika nafasi hiyo hapo babu, sasa kama serikali ndio ishasema.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani nipinge kama rais wangu jamani? Kashadai Kasema, rais kasema jamani.
Rais kasema.
Jamani, mzaliane, umeona? Kwa hapo baba, yani hapo ingekuwa ni mwaka mimba mwaka mtoto.
Sema kidesign kama hajaweka offer, angeweka offer.
Hata kama hajaweka offer, unajua mpaka alie mbele za watu, sawa?
Hata kama hajaweka
Yule ni rais bro, so mpaka alie mbele za watu na kutamka maneno kama hayo. Kwa hiyo ina maana kuna sababu, sawa? Na sio kwamba eti labda ikija ikitokea kwamba eti ikija ikiwa ipo hivyo ndio watu washindwe Kuanza kupewa misaada. Kwa sababu unajua kinachosababisha watu walio wengi sana ili mradi kuanza kufanyeje, kuanza kujizuia katika swala zima la kuzaliana inakuwa ni hali ya kiuchumi. Sawa. Just imagine unaweza ukaja ukazaa watoto 10. Umeona? Haya, hao 10 utawalisha nini?
Hapo sasa.
Utawavisha nini? Umeona? Kwa hiyo unajikuta kuna ile unazaa kiasi kama mpaka una uwezo wa kukidhi mahitaji ya wale watoto na kuwalea. Kwa hiyo ni kama vile tena kama vile ni taabu umewapa.
Maji yanakuwa yamelowana fulani hivi.
Ya, hivyo, Lakini kama rais tayari kashasema hivyo, aisee, mwaka mimba mwaka mtoto bana.
Acha kabisa.
Mimi kwamba
Mzee baba, tunaiwekaje hii?
Yeah. Ishu ya kuzaliana ni changamoto ambayo watu hawaioni. Nilisoma utafiti mmoja hivi, sio utafiti, ni kisa kilitokea Italy. Kuna kijiji jina limenitoka, ambacho tokea mwaka 1983 palikuwa pajazaliwa mtoto mpaka 2015.
We.
Sasa huyo mtoto alivyozaliwa, kijiji kizima walisherekea kwa wiki 2, maana walikuwa hawajashuhudia mtu akizaliwa pale. Ni wale wale, kwa sababu Italy ni moja kati ya nchi ambazo watu wake wanaishi sana.
Ya kweli.
Kwa hiyo walikuwa ni wale wale tu tokea 83 mpaka 2015 ndo akapata katoto aka kamoja.
Kamoja.
Mtoto alipewa zile zawadi nyingi hadi akatajirika. Siku aliyozaliwa tu zawadi nyingi mpaka akawa tajiri.
Akawa tajiri.
Umeona. Lakini pia Spain waliweka mpaka wizara maalum kwa ajili ya mahusiano kuhamasisha watu wazaliane. Ukiangalia utafiti wa Korea unaonyesha kabisa kwamba kuanzia mwaka 2020 mpaka leo mwanamke mmoja ana mtoto 1.79 au 0.8, kwa maana ya kwamba tokea 2020 amezaa mtoto mmoja na ujauzito ambao unaelekea miezi 7 na. Sasa nchi ili kuwe na maendeleo lazima kuwe watu ambao watahusika kwenye kufanya hizo kazi. Sasa lazima unaanza kuona idadi ya wazee inakuwa kubwa, vijana wamepungua. Lazima alie. Yeye alichukua urais akiwa na miaka 26. Lakini sasa akija kuangalia nyuma hivi hakuna vijana.
Hakuna wengine wanaokuja.
Hakuna wengine wanaokuja. Kwa hiyo lazima aimize hicho. Na nchi ya Korea wana self defense. Hawategemei kuimport watu kutoka huku kuwaleta ndani. Kwa hiyo wanategemea wao kwa wao. Sasa wale ndo hao wameanza kupungua.
Anapungua, wanakuwa wadogo yani.
Kwa hiyo waendelee kuzaliana. Hiyo waendelee kuzaliana.
Unaungana na rais moja kwa moja.
Namuunga mkono kabisa yani. Pamoja na uchumi kuwa mgumu na nini, lakini angalau watu wawepo.
Okay. Twende break kidogo alafu tutarudi. Tupate idadi ya watoto na aina vitu kama hizo, and then we are coming back, ladies and gentlemen. Tunakuja very soon. Kaa hapo hapo usiondoke.
KASACO TV. We make it happen.